Alright, how are you guys? Ni Mainya The Molding Doctor here. Today nimekuja hapa na good news. We call them good news, yeah, good news. So in this case today I want to show you some of our designs on how we do moldings and plaster. So normally huwa sisi tunaingilianga after formwork has been done. So you find the formwork mtu ameshafanya, ameshajenga nyumba yake. But anajiuliza nyumba yake inaweza onekana vizuri. So tunaingilianga hapo katikati, nyumba ikishajengwa, hivyo sisi tunaingia, so tunaanza kufanya plastering. Plastering tunafanya, alafu tuna design molding za nyumba hizi decorations. So decorations tuko na various types, ziko mingi sana. Tuko na pillars, tuko na windows, tuko na doors, tuko na ring beams ikiwa ni bungalow ya ring beams, hizi mshipi zimeshikana na column juu. Tuko na ring beams za ghorofa, hii inaitwa slab sasa, hiyo ring beam ya katikati. Alafu tuko na mshipi, hiyo ring beam ya juu, beam ya juu ikiwa ni flat roof, ikiwa ni yenye imepigwa mabati iko na roof. Tuko na gutter beam, concrete gutter beam, tuko na flat gutter beam, ziko mingi sana. So kuna venye huwa tunazidecorate zinatoka zimepewa kama molding kazuri. So again tuko na skirting hii ya chini, tuko na gani tena, wainscotings. By the way, wainscoting siku hizi hatuwekangi zile mambao. Siku hizi watu wanapenda hizi za simiti, unajua sasa zinakuwa za permanent. Ukiweka hakuna kureplace tena. So hizo designs za wainscoting tunawekanga. Interior tuko na arches hizi za dining, entrance za dining zimegawa dining na kitchen. Hizo arches tunafanyanga mostly wenye wamejenga ghorofa pia tunafanyanga staircase zinarembeshwa vizuri wall. Tuko na hizo wainscoting tunawekanga kwa wall skirting ya chini. Siku hizi unapata watu waweke ile ya skirting ile ya tile tunaweka hii ya chini, inazunguka round tile inakuja inaidunga. So vitu kama hizo design zetu zile zinakuanga ni za unique kabisa. So ukifuatilia hii page yetu utaona kila kitu. Sisi tunafanyanga kila kitu. We even do concrete table, like you see that one is a concrete table. We also do a bench, hii ni kiti inaitwa sofa set. Siku hizi tunafanyanga hadi sofa set ya concrete. So unapata uko na gazebo yako, ndio hiyo sasa tunakuwekea concrete table. Hiyo ni permanent concrete bench, si concrete ya concrete table na concrete bench. Maybe hapo kwa gazebo yako unapumzika na uko hapo na concrete table yako, uko na bench yako hapo, kiti. Tusiite bench, haki walai tusiite bench, ni kiti. Ile sofa set standard. And again, tuko na chimney kwa nyumba tunafanyanga inaitwa fireplace. Akienda chimney tunarembeshanga ile ya noma. Chimney tuko nazo hapo, tunarembesha vitu mingi. Tukikuja kwa compound tuko na hizi tusimba tunakuwekea kila kitu ukitaka. Manually, Mainya The Molding Doctor deals na kuchange nyumba ikuwe kama palace. So you find us, you find a good deal. You meet us, you meet us, you meet a good deal. Tunafanya vitu mingi sana, tunafanya vitu mingi sana. Tunafanya painting. Actually tukisha kurembeshea nyumba, tunakuipaintia vizuri. Color tuna match color na chenye tumeweka kwa ground. Color inatoka smart kabisa, tunakupaintia. So generally tuna deal na finishing nyumba, tunakuhandovia, we hand over the house to the client while it looks a real house. So we are the good deal. Mainya The Molding Doctor is all over. Is only one man that but has got a testified team that do again a good job. Tunafanyanga kazi nzuri kabisa. So timu yetu si ile ya kubahatika. Sisi tukienda mahali tunafanyanga vitu safi kabisa. Tunapatikana East Africa as a whole, tunapatikana East Africa. Ukienda social media tunajiita Mainya The Molding Doctor. Namba yetu ndio hiyo inarun hapo chini. Social media Instagram, Facebook, TikTok tunajiita Mainya The Molding Doctor. Ukienda kwa YouTube the same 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 name, Mainya The Molding Doctor. Tupeni kazi, tupromote, tuwaletee designs hapo kwako, hapo nyumbani. Tunafanya hadi umaiona tabernacle. Kuna mwenye anajua tabernacle ya ukweli? Tabernacle ni ile synagogue ya Wayahudi Catholic. So Catholic, ona, cheki, cheki, ona what we did to that Catholic. Unajua hawa wajamii hata wakienda kanisa saa hii hawaamini hiyo kitu ilitengenezwa na mikono, hawaamini. Ni sisi ndio tunaamini juu tuko na progress, tuko na process venye ilianza mpaka ikaisha, lakini wenye walikuja kisa kwa rangi, hata ukimwambia saa hiyo kitu ilitengenezwa na mchanga hata amini. So try us, we are the good deal. We work countrywide in Kenya and all over East Africa. Wish you all the best. Nawapenda wote nyinyi, asanteni sana.